Safi vipi?
Kwema.
Kwema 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 vipi?
Naona ulikuja kuangalia.
Mimi ni mshabiki pekee niliyooa. Ni mshabiki pekee ninakuja uwanjani na mke wangu huyu hapa, mke wangu huyu hapa, mtoto wangu huyu hapa.
Aiziki naye si unaweza kuja naye.
Aziz Ki naye atakuja naye wawili tu, mshabiki mimi katika wachezaji Aziz na Misa. Basi.
Basi.
Mashabiki mimi na mke wangu ndo tuliooa.
Ndo mlooa.
Katika wachezaji wote Afrika ni Azizi na Hamisa.
Wengine.
Basi imeisha hiyo.
Shemeji, shemeji mambo, naomba kusalimia shemeji. Useme hata hala. Shemeji kidogo hata hala. Shemeji ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Ni shabiki. Ni shabiki. Matokeo yamemuumiza. Basi kaamua kukaa kimya, tumwache tu akae kimya.
Wewe leo kama nafasi kama ya mume shabiki wa Yanga, unachukuaga nafasi hii kuweza kumhendo vipi mkeo? Maana ana hali ngumu sana. Shemeji hajamzoea vile. Shemeji wa kuondoka.
Kazi kweli kweli, kazi kweli kweli. Ni vile tu Azam leo wameacha unzi kuwa nyuki. Ndio hii iliyotokea hali hii. Lakini Azam angekuwa nzi huyu angeongea.
Azam
Angekuwa nzi huyu angeongea. Ni vile tu Azam katoka katika nzi kuwa nyuki, basi ndo hata mke wangu kuongea hataki.
kuongea hataki.
Hataki. Na Fei nilimwambia acha mambo yako ya unzi.
Au umeongea nini umemtibua?
Zidane ndo kamtibua mke wangu mimi.
Zidane sio wewe.
Yule mtoto Zidane wakati anazaliwa, yule Zidane wa ukweli alikuwa anacheza football. Ndio mama yake, yule sio AKA, Zidane ni jina lake mwenyewe kabisa. Na mimi nikasema kama wakiingia wale warangirangi wale Waarabu hawapokei rushwa wale. Na kweli walipoingia wale Waarabu, toka huyu toka huyu, walipoingia wale. Hadi Sopo amemchangamsha. Sopo anaweka kifuani kama anatema kushoto anafikia kulia. Huyo ikapigwa kwa Fei, Fei naye akaacha unzi akawanyuki akaitundika. Zizo alipotokea kudadadeki.
Zidane.
Kata kainuka, kwenda kainuka, kata kainuka, kakatwa mara 99 kainuka.
Pale pale kwenye box.
Kamara kuja tu, mpira anataka kuumeza mdomoni. Kapigwa chenga. Zidane akatia goli afu akaenda kushangilia hivi.
Sasa mbona kama sare ya Azam lakini mmefurahi nyinyi?
Sare ya Azam, kilikuwa hichi kimoja kimoja kinatusumbua. Simba akishinda zote ametuzidi pointi moja. Leo Simba hata akishinda zote tukiwa mechi sawa tumemzidi yeye. Sisi tuna pointi 55, Simba ana pointi 51 na kipolo kimoja. Akishinda anabaki na 54 ile ile, sisi moja. Sisi tuna pointi moja tumeongoza na tuna magoli 55.
Mechi bado zipo.
Wao
Sisi tuna magoli 55 na pointi 55.
Mechi mbele zitaamua.
lakini wao wanasema kwamba nyie kukaa pale juu inakuwaga ni kitu fulani cha muda mfupi sana.
Hiyo sasa imekwisha blaza.
Kwa hiyo imekwisha.
Hiyo sasa ishakwisha. Ina maana kwamba hiyo sasa imekwisha sasa.
Njoo dada, njoo mwambie.
Umeona? Sasa hivi tukishinda ina maana tukiwa hata ngoma draw hivi, sisi tunachomoka na goli moja. Na sasa hivi sisi tunasema kwamba Zidane kama anavyosema dada, Zidane anajua na anajua sana. Faisali alipiga mpira kofi kamkuta kwa Zidane Zizo. Hakuna mabeki. Yule beki wa kwanza wa Simba alijitoa dakika moja tu kajivunja, katoka nje, akamwambia Shomari ushakuwa babu, toka nje.
Maloni.
Kwa hiyo mume anataka kusema kwamba leo ubora wa Azam umepata mpinzani wake, sio nyinyi ambaye mlipoteza mbele yake.
Nisikize nikwambie, Azam sisi tunampigaga na yeye ananipiga. Tunampigaga Azam na yeye ananipiga. Azam sisi tunampigaga hapa goli tatu, goli ngapi? Kutufunga sisi goli moja sawa. Bado raundi ya pili.
Ila alichukua zote tatu.
Lakini sasa hii raundi ya pili hii sasa hivi inauma. Yaani Simba hii inauma, draw lakini inauma.
Kwa nini inawauma?
Draw afu sisi tuko tunaondoka. Sisi kila mtu yote akiwa mbele tunapiga, tunapiga.
Lakini Azam walikufunga leo hii, wewe unamfurahia kabisa.
Yaani nafurahia.
Na unamshabikia ulisema huna.
Bwana Azam leo ana pointi 44. Mimi wacha nimfurahie mwenye pointi 44. Huyu mwenye pointi 50 siwezi kumfurahia.
Kuna baadhi ya mashabiki sana sana ikiongozwa na nyie Young Africans walikuwa wanasema kwamba Simba na Azam ni ba mkubwa na ba mdogo.
Lakini aingia peponi. Ndio. Simba na Azam tunajua kama Asha na Aisha, hiyo hamna mtu asiyejua.
Sasa imekuwaje leo hii?
Lakini leo walitukana kuambiwa nzi.
Kwa kile kitendo cha kuambiwa nzi ndio
Tena nzi wa kijani kwenye embe. Faisali akaambiwa acha uinzi.
choo chao kiko wapi?
Acha uinzi. Faisali akaacha uinzi akampa Zidane. Mimi walipoingia wale Waarabu tungana Waarabu wasikii Kiswahili hata rushwa hawajui. Na unasuka ingia nani sio majina kama Ronaldo nakuta Fentenenze sio nani nani. Kama tamthilia za Kituruki nikaona hapa Simba atoki.
Leo unawashabikia mume na unawajua.
Simba atoki. Nikwambie yule Zidane anaweza kucheza hata Liverpool. Alafu Ronaldo anaweza kumpeleka hata Real Madrid. Ni full package.
Azam ambao ulikuwa unasema kwamba hamtaki tena, kwamba wanawakamia mkikutana nao.
Azam ni nikwambie kitu. Huyu Zidane na Nado wanaweza kucheza timu yote Ulaya, ni full package. Na wakifanya masiala mwakani wanakuja Yanga Africa.
Yanga anapata namba.
Wallahi wabilahi unapata Max Nzengeli naomba kaa pembeni aingie Nado. Mama angu mzazi.
Max anampisha Nado.
Anampisha Nado. Mbona wapo Simba, hata Simba wapo. Hata Chasambi anaweza kukaa kwetu, anaweza vile vile akacheza mpira vizuri tu.
Chasambi.
Chasambi, hata Aishi Manula anaweza kuja kwetu akacheza vizuri. Wapo hata Simba.
Mume, leo nilikuona umeinuka, Sila katupia, unashangilia.
Nashangilia, nashangilia.
Wakati Sila wewe ndo alikuharibia shughuli yako.
Nampenda Sila kwa sababu ana ubaguzi. Hilo tu.
Kila mtu kampa haki yake.
Hilo tu Sila kila mtu kampa haki yake, lakini akili inauma, inachoma. Kazi ninayo mimi, nyinyi hamjaoa, mimi kazi ninayo mimi.
Mume, swali la uzushi.
Kazi ninayo mimi nyumbani. Nipe swali la
Kiwango cha Arajiga leo umekionaje? Kwa sababu tunaona kuna ripoti ambayo imeweza kutoka jana nafikiri.
Nisikiza nikwambie, Arajiga ni refali wa kimataifa na beji ya FIFA. Arajiga kapigwa Qur'ani, kapigwa msaafu. Arajiga achukui rushwa. Hicho kitu cha kwanza, Arajiga achukui rushwa. Alafu kitu cha pili nyinyi hamjui, na hilo swali nalisubiri lakini hamniulizi. Jana hapo kulikuwa na kisomo cha Qur'ani hapo uwanja wa Taifa Benjamin, vinyamkela vyote vimeenda majini. Jana kulikuwa na kisomo kikubwa hapa cha mkoa hapa.
Kwa uwanja ulikuwa safi.
Cha Afrika hapa kulisoma kisomo kikubwa hapa. Leo uwanja uko safi, hamna taji ni mahaba.
Hapa.
Hamna taji ni mahaba.
Kwa maana yake isingekuwa labda kisomo cha Qur'ani jana,
Leo ungekuta watu wanadondoka dondoka ovyo hapa.
Azam angewa amekufa.
Sasa angekufa nyingi tu.
Poa bwana, shukrani.
Shukrani sana mume.
Mke wangu nakuja.